Karibu Caro's Kitchen na karibu. Na kabla hatujaendelea, nataka kuwakumbusha msisahau subscribe, kulike account yangu, kucomment na kushare. Naomba sana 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 sana. Na leo nataka kuwaletea recipe mpya kidogo. Hili dude biringanya ama eggplant. Ila wengi tunajua kwa biringanya, watu wengi najua hawalipendi Na nikaona niwaonyeshe hii recipe kwa sababu watu wengi wamezoea kulipika kama mboga, lakini unaweza kulipika kwa kitofauti na likawa tamu sana. So mahitaji yetu itakuwa ni ili dude, chumvi, yai na unga wa ngano. Unaweza kuongeza spices zingine, mimi nitaongeza spices zingine kama currypowder na pilipili manga ama black pepper ili iweze kuleta flavor nzuri. Na wakati unaandaa, nimechemsha maji yangu, unatakiwa kuchemsha maji yako, na nitatoa hizi kidogo, hii sitaitoa kwa sababu watu wengine wanaita hii kama mfupa. Ukili rosti inakuwa tamu sana, unazunguka nalo kama mfupa. So nimeriosha vizuri kuepusha corona, na utakata namna hii. Nadhani mnaona ninavyokata. Utakata namna hii, usilikate mpaka liachane. Utakata namna hii. Ni tamu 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 sana. Natumai mtajaribu na mtalifurahia. Na ukishakata namna hii, kama hivi, utaanza kuweka spices zako. Baada ya kukata namna hii, utalichemsha. Hatulipiki, tunali steam kidogo ili lipate kuiva. Utaliweka katika maji na kisha utalifunika. Hatulipiki, utalichemsha kidogo kwa sababu tutaenda kulikanga. Na baada ya kuchemsha upande mwingine, utakuwa makini na utaligeuza upande wa pili, na utahakikisha linachemka kama mpaka ndani. Hatulipiki, ila tuna listeam. Kama una chombo kikubwa ama una stima, unaweza kulisteam pia. Tutalifunika, na baada ya dakika 5 kama mnavyoliona limeiva, nitazima moto na nitalitoa. Na baada ya dakika 5 biringanya letu ama eggplant limekwiva. Na nitachofanya, nitaanza kuweka spice, na nitachukua currypowder kidogo, nitapaka. Sieki manjano kwa sababu currypowder yangu ina manjano. Utapaka currypowder na hakikisha unapolichemsha biringanya lako unatia chumvi kidogo, kisha nitaweka pilipili manga ama black pepper, na hakikisha kama unapenda pilipili pia ni vizuri uweke. Na nikishaliweka hivi, nitaliweka pembeni na nitagonga yai langu, nitalipiga. Nikishalipiga yai langu, Nishapiga yai langu, nitaweka pembeni. Nitachukua unga, nitaweka manjano kidogo, turmeric, nitachanganya. Hakikisha ukifanya hivi huwa umeweka mafuta yako kwenye pani jikoni, kwenye moto. Na baada ya kuchanganya, nitachukua eggplant yangu ama biringanya, nitalichanganya vizuri yai lote liingie ndani, na unatumia mkono inafaa zaidi, lakini hakikisha umesanitize mkono wako vizuri, yaani umeuosha uwe msafi. Hakikisha yai lako linapakika kote, na baada ukihakikisha limepakika kote, nadhani mnaona jinsi ninavyopaka. Hakikisha unatumia mkono na uwe umeuosha vizuri. Na baada ya kupakika, nitachukua unga, nitamwagia kidogo, nitarudisha kwenye yai. Nadhani mnaona, nitarudisha kwenye yai na nitahakikisha yai lote limepakika. Then nitachukua unga, nitaweka tena, alafu nitaenda kulichoma kwenye moto.
Ona biringanya letu liko tayari, au eggplant nzuri sana, limeiva kote, lavutia, tamu. Wawezalia chipsi, wawezalia ugali, wawezalia wali, unaweza kuserve na kitu chochote. Yani linapendeza, linanukia, mnaweza kuona limeiva vizuri mpaka ndani. Ni tamu tamu kwa wale wasiopenda biringanya, nadhani mtafurahi sana na mtapenda na mtajaribu nyumbani. Nakumbusha tena, msisahau kusubscribe, kulike Caro's Kitchen. Nawapenda, bye bye.